Majina anaitwa Remida Weja, mimi ndo manager wa Drinks Hub. Ndio manufaa ninayopata, mimi nafanya tu utekelezaji jinsi serikali ilivyoagiza kwamba tutoe risiti kwa kila tunachouza, ndicho ninachokifanya hapa na watendaji wangu. Ile inanisaidia mimi kujua kwa siku nimeuza kiasi gani. Ndo msaada mkubwa ninaopata kwenye kutoa risiti. Jioni ninavyofanya malinganisho yangu, basi ninajua nimefanya kazi kiasi gani.
Wito wako upi sasa kwa wengine?
Wito wangu ni ili uende sawa na jinsi serikali inavyotaka, ni kutoa tu risiti. Kama kuna tatizo kwenye mashine basi ni mapema kuripoti kwa watu wa TRA, wao wanatusaidia tu vizuri. Kama nilivyosema mheshimiwa, kutunza risiti kule ni kuzuri kwa sababu hata sisi inatusaidia kwenye jinsi ya kutengeneza hesabu zetu. Kwa mfano kama hautoi risiti ile kwenye kuandika, unaweza ukauza bidhaa pia ukasahau kuiandikia, lakini risiti sisi tunatoa muda wote mteja anapohitaji bidhaa ile inanisaidia sana. Kwa hiyo ndo manufaa. Na mimi sijakutana na changamoto yoyote tangu nimeanza kutumia mashine.
Mm. Sawa.
Mteja kwanza akija lazima nimkatie risiti. Kwa hiyo yeye kuchukua kutokuchukua ni yeye, lakini mimi lazima nikate risiti. Mfereji ule maji ikinyesha tu mvua kidogo, mimi kwangu nakosa mauzo kabisa, kwa sababu mteja anaona shida kuvuka, na hata kama nikiweka mbao nikipigilia, gari inaweza ikaingia ikavunja zile mbao, hivyo kumletea mteja hata kuchafuka. Kwa hiyo kupitia huo mfereji naomba kufikisha hiyo changamoto yangu kama serikali wanisikilize, wanisaidie. Nimesharipoti kwa mtendaji, nimesharipoti kwa mtendaji.
Ah, okay. Hawajachukua hatua bado.
Sijapewa msaada wowote.
Sasa ngoja mkuu wa wilaya kwa sababu ni wilaya yake.
Asante, nashukuru, asante.